Lakini kabla hatujaanza, hebu tumshukuru Mungu ambaye ametukusanya na anatukusanya kutoka pande zote, ndani na nje ya Tanzania. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa kutukusanya kutoka kona zote kwenye mtandao huu wa Facebook. Na asante kwa neema yako ambayo inatujenga hata sasa, imetukamilisha pamoja na watakatifu wote kwa injili ya kweli ambayo tumekuwa tukijifunza. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mtu ambaye anasikiliza na anayetazama. Neema yako iko juu yake. Roho Mtakatifu yuko ndani yake kwa ajili ya kufafanusha maandiko, ili siri ya injili iliyofichwa miaka mingi ambayo imefunuliwa kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na kuingia katika ufalme, utukufu wake, ufalme wake, hata sasa ni halisi. Katika jina la Yesu, tukisema hiyo kwa nguvu bila kupunguza au kuongeza, kwa namna ambayo maandiko yamesema. Katika jina la Yesu, amen. Wow, wow, wow. Sound good. Thank you. Thank you so much. Thank you. Pendaeli, Mungu akubariki sana. Apostle, Mungu akubariki sana. Na jana tulijifunza utambulisho wa kanisa. Utambulisho wa kanisa ambao ni mwili wa Kristo au kanisa la Kristo. Na tukaangalia jinsi ambapo kanisa linatambulishwa vipi Petro aliposema katika nyaraka zake, lakini pia tukampitia kwa undani zaidi Paulo akitambulisha kanisa kwa Waefeso, akitambulisha kanisa kwa Wakorintho, akitambulisha kanisa kwa Wakolosai na makanisa mengine ambayo alikuwa ameandikia barua. Na it was very powerful. Tulishia kwa Waefeso. Actually tulikuwa tujaangalia Wafilipi, lakini Wafilipi 1 inaita kanisa watakatifu. Kwa hiyo utakatifu umetajwa mara nyingi sana kwa habari ya kanisa. Wakolosai imetaja pia, Wakolosai 1 imetaja kanisa kama ni kanisa takatifu au watakatifu. Wathesalonike imetumia neno moja tu kama kanisa, na Wathesalonike wa pili pia imetumia neno kama kanisa. Kwa mazingira haya yote, kanisa tumeelewa ni nini. Kanisa linazaliwaje? Nini hasa chanzo cha kanisa? Kanisa ni kitu kinachozaliwa hewani au kitu ambacho ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo. Kwa ndicho ambacho tumekuwa tukijifunza huko mwanzo. Na leo nataka nipite sehemu alafu tutaingia kwenye kipindi cha maswali kuzungumza jambo ambalo liko kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6, Florence yuko makini wa kuandika. Nitasoma kuanzia mstari wa 11. Yes, nafikiri na Tito. Tupite Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mlango wa 6 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11. First Corinthians chapter 2 chapter 6. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11. Kuna mambo ambayo Paulo anazungumza juu ya kanisa. Huu mstari wa 11 unasema hivi: baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Nitasoma hiyo namna hapo juu. Hiyo namna iliyoko juu nitasoma. Anasema baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Watu wa namna gani? Anasema lakini mlioshwa. Kwa kanisa limeoshwa. Kanisa halitafuti kuoshwa, kanisa limeoshwa. Lakini mlitakaswa. Hiyo kitenzi ni kutakaswa. Nomino ni takatifu. Kwa hiyo ukisikia neno waliotakaswa, maana yake ni watakatifu. Kwa hiyo kitendo ni kutakaswa. Anayetakaswa anaitwa mtakatifu. Au kinachotakaswa kama ni kitu kinaitwa kitakatifu. Kwa hiyo aliyetakaswa ni mtakatifu. Kwa anasema mlioshwa, maana yake kanisa ni safi. Mlitakaswa, angalia mlitakaswa ndio hiyo nimesema utakatifu. Mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Nimesema huko nyuma ya kwamba imani katika Yesu Kristo kwenye nini hasa? Ya kwamba Mungu amemleta, akateswa, akafa, akafufuka na akaingia katika utukufu wake kwa ajili yetu, ili kwa jina lake nani mtu aliyefanya mambo haya yote, Kila mtu ahesabiwe haki, au kila mtu atakaswe, au kila mtu asamehewe dhambi. Kwa hiyo ni matokeo ya imani unazungumza. Sio, unajua kuna watu wanaamini kwamba Yesu aliwahi kuwepo, alikuwa mtu maarufu sana, anajua kuongea sana. Lakini huo sio utakatifu tunaozungumza sisi. Huwezi kuwa mtakatifu kwa kuamini kwamba Yesu aliwahi kuja. Actually, wanahistoria wengi, archaeologists, wachimbuzi wa mambo, nasema wachimbuzi waliochimbua huko Israel, wanajua ya kwamba Yesu aliwahi kuwepo. Yet hawamwamini kama Mwokozi, hawamwamini kama alikufa kwa ajili yao. Ndio maana eneo la kufa kwa Yesu ni vita sana. Watu wengi wanaamini alikuwepo ila anajua hakufa msalabani. Wengine wanaamini alikufa ila hawaamini kama alifufuka. Kwa sababu haya mambo mawili ni vita. Haya mambo mawili ndio yanayotambulisha wokovu wetu. Warumi 4:25 inasema hivi, alipigwa, alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu au maovu yetu, lakini alifufuliwa kwa sababu ya kuhesabiwa haki kwetu. Kwa haya mambo mawili imebeba kitu kikubwa sana, kufa kwake na kufufuka kwake. Paulo anasema hivi, kama hatuamini juu ya ufufuo wa wafu, basi injili yetu ni bure. Maana yake nasema hivi, na wote waliokufa katika Bwana wamepotea. Hamna maana kabisa. Lakini ina maana wote waliokufa katika Bwana watafufuliwa. They are not gone forever. Hakuna mtu aliyekufa katika Kristo ambaye tunasema gone forever. No. Gone forever ni mtu aliyekufa katika dhambi, aliyekufa wakati amekataa kumwamini Kristo. Huyo anaitwa gone forever. Ameondoka na hutakutana naye tena ikiwa wewe ni mwamini. Kuna ukuta utakaowatenga wewe na yeye milele kwa sababu hakumwamini Yesu Kristo. Hakuliamini jina takatifu la mwana wa Mungu pekee. It is very important. Ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema hivi, mlitakaswa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu maana yake kwa kuamini alichofanya Yesu. Very powerful. Na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa Roho wa Mungu tunajua kazi alichofanya kama tulisoma jana kwenye Waefeso. Huyo ndio arabuni yetu. Arabuni maana yake seal au muhuri uliopigwa na Mungu ya kwamba sisi ni mali yake. Kwa Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu ndiye anayemthibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni milki ya Mungu, yeye ni raia wa mbinguni. Ndio maana Wakristo sio watu wanaotafuta kwenda mbinguni. No, never. Watu wanaotafuta kwenda mbinguni sio Wakristo. Wakristo ni watu ambao ni raia wa mbinguni, wana mihuri ndani yao unaoitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo anayetafuta mbingu sio Mkristo. Actually niseme kwa lugha rahisi, sio mwamini. Maana yake haamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Ndio maana anasaka kwenda mbinguni, anajitahidi kwenda mbinguni. Mtanzania hajitahidi kuwa Mtanzania. You are born a Tanzanian. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa raia wa Mungu wa mbinguni, ni kuzaliwa katika milki ya Mungu, ni kuzaliwa taifa takatifu, ni kuzaliwa kuhani wa kifalme, ni kuzaliwa katika Kristo. Unaishi katika Kristo. Injili yoyote ambayo inakuondolea uhakika wa kazi ya msalaba ndani yako, hiyo injili ni ya kishetani ambayo inakataa kuonyesha mambo ambayo Kristo amefanya kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi ni raia wa mbinguni, wewe ni raia wa mbinguni kwa sababu umeamini injili iokoayo roho yako. Kwa we are citizen of heaven, settled forever. Hiyo injili inatakiwa ikukuhakikishie hiyo. Bwana asifiwe. Ndio maana Yohana anaandika hivi, nawaandikia ili mjue ya kwamba mnao uzima wa milele, sio ili mpate. When you talk to believers, you tell them what they have. Ukiongea na waamini unawaambia walicho nacho, huwaambii wanachotafuta, kwa sababu they lack nothing. Kwa sababu kama Kristo yuko ndani yao, what are they lacking? Bwana asifiwe. Kwa ni muhimu sana. Kwa hapa kazi ya Roho Mtakatifu tunaijua ni kuweka muhuri au kututambulisha kazi ambayo Mungu amefanya ndani yetu. Haleluya. Anasema kwa Paulo anasema hivi, mlipoingia ndani ya Kristo mlioshwa. Kwa hawa watu wanaozungumziwa juu sio wa Kristo, kwa sababu anasema sio ninyi bali ninyi. Kwa hiyo anaposema hivi, anasema bali kinyume na hayo, anawaambia hivi, amjui ya kwamba, mstari wa 9, amjui ya kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Ukiishia hapo unaweza kusema umeona Wakristo. Soma chini yake. Anasema na baadhi yenu, maana yake hata hizo tabia sio wote waliokuwa wanafanya. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlipokuja ndani ya Kristo mmeoshwa. You are not those people. Ninyi si, anasema hivi, ninyi si waasherati, ninyi si wazinzi, ninyi si waabudu sanamu, ninyi si wafiraji, ninyi si walawiti, ninyi sio wevi, ninyi sio watamanio, ninyi sio walevi, watukanaji wala wanyang'anyi. Ambia, that's not your identity. Identity yako ni nini? Ulioshwa, ulitakaswa, ulihesabiwa haki. Angalia hapo. Identity ya muamini nini? Ameoshwa, ametakaswa, amehesabiwa haki. Hivyo ni vitenzi. Sasa ngoja niseme kwenye majina wanaitakiwa kuitweje? Wasafi, sio Wasafi Radio. Wasafi, watakatifu, wenye haki, kwa sababu wamehesabiwa haki. Hiyo ndio identity ya believers. Tukimiss hiyo tumemiss kila kitu. Sasa kwenye Tito 3 ambao nataka tuende hapa alafu tuingie kwenye maswali. Tito 3. Wow. Hallelujah. Amen. Tito 3 mstari wa 11, nataka nisisitize wa 11 kwenye hiyo 3, kwenye hiyo Tito 3. Haya ni maelekezo ambayo Tito anapewa na Paulo atoe kwa kanisa analoliongoza. Anasema hivi, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Anaeleza kwamba watu hawa ambao ni waamini wasio watu ambao hawawezi kunyenyekea kwa viongozi wao, ndio wenye mamlaka, viongozi, bosi. Kama unafanya kazi sehemu na wewe ni mwamini, una bosi wako, nyenyekea chini yake. Maana yake kubali kuwa chini yake. Na fanya hivyo tu, utii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, sio kazi mbaya, kwa kila kazi njema unayopewa na bosi wako. Anasema wasimtukane mtu yeyote, hilo ndo anaambiwa, wasimtukane mtu yeyote, wasimtukane mtu yeyote, wasio wagomvi, wawe wema, anawaambia, wakionyesha upole kwa watu wote. Maana hapo zamani, angalia, hapo zamani sisi nasi kabla hatujawa waamini tulikuwa hatuna akili. Tulipokuwa hatujaamini tulikuwa hatuna akili, tumedanganywa na huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Tulikuwa tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Angalia, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Anasema that was our past identity. Tulikuwa hivyo zamani, lakini sivyo tulivyo sasa. Ndio maana anatumia neno zamani. Zamani sisi, Paulo anajiweka na yeye pia. Zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Kwa nini tulikuwa hatuna akili? Tulikuwa waasi, tumedanganywa, tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Yaani tunachukiza watu wengine, lakini tunachukiana sisi kwa sisi. Anasema lakini, angalia anachoonyesha, identity ya mwamini iko wapi? Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Kwa hiyo sisi sio watu wasio na akili. Sisi tunao akili kwa kwanza, kwa sababu tulikubali huo wokovu. Maana wema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. Anasema hivi, hatukufanya kitu chochote kizuri ili tu deserve hicho ambacho tumepewa. Anasema bali kwa rehema yake. Rehema yake ni, rehema ni nini? Rehema ni pale unaponyimwa kitu kibaya ulichokifanya au kupewa matokeo ya mambo mabaya uliyofanya. Umepewa rehema, maana yake umehurumiwa. Maana yake Mungu kwa huruma yake, kwa lugha rahisi, rehema ni sasa na huruma. Mungu kwa huruma yake au rehema yake, kwa kuoshwa, kuoshwa imetajwa tena, kwa kuzaliwa kwa pili, maana yake hiyo ni born again, kuzaliwa mara ya pili, na kufanywa upya. Kufanywa upya na nini? Na Roho Mtakatifu. Umeona? Kwa tumeoshwaje? Tumebadilishwaje? Kwa kufanywa upya. Tumefanywaje upya? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliyetupitisha process ya kutakaswa. Ndio maana naitwa Roho Mtakatifu. Siku zote nasema hivi, Roho Mtakatifu ni mtakatifu, sio akimbie uchafu. Ngoja niseme vizuri.
Roho Mtakatifu ni mtakatifu ili atakase. Yaani Roho Mtakatifu hamkimbii mtu kwa sababu ana dhambi kama watu wengi wanavyojua. Watu wengi wanajua Roho Mtakatifu ukitenda dhambi anakula kona, au akimuona mwenye dhambi anakimbia. No, he's not weak. He's powerful spirit of God. Anachokifanya, anakuosha ili uzaliwe mara ya pili kwa kufanywa upya na huyo Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndio anayekufanya upya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa process ya uumbaji upya ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. That is very powerful. Hallelujah. That's very powerful. Sasa nataka niseme jambo hapa. Kwa sema ambaye mbele yake nasema hivi, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Alitumwagia nini? Huyo Roho Mtakatifu kwa wingi. Hamna mtu mwenye Roho Mtakatifu kiasi kidogo kuliko mwingine. We all have the same Spirit of God. Ndio maana tunaitwa mwili wa Kristo, kwa sababu tunaungamanishwa na Roho huyu mmoja. Anasema hivi, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Neno la sasa chini yake anasema hivi, neno la kuaminiwa na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. This is very powerful. Kwa hiyo anasema hivi, matendo mema sio kwa ajili ya Mungu. Naomba niweke wazi. Anasema hivi, ili wakumbuke, tuambie watu wetu watende matendo mema. Lengo la watu wetu kutenda matendo mema au waamini kutenda matendo mema sio wahesabiwe haki mbele za Mungu. Stay with me. Hatutendi matendo mema tuhesabiwe haki mbele za Mungu, kwa sababu tunahesabiwa haki kwa imani. Tunapotenda matendo mema ni kwa sababu yana faida. Paulo anasema hivi, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Unajua anamaanisha nini? Neno kufaa kitenzi chake ni faida. Anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Haleluya. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vina faida. Kwa mfano, Wakristo leo anaweza akauliza, hivi ni halali kwa Mkristo kunywa pombe? Hilo sio swali la Mkristo. Sio swali la Mkristo kuuliza hivi ni halali kwa Mkristo kunywa pombe? Ni dhambi. Swali la kwanza la kuuliza, je, inafaa? Ina faida? Mambo tunayofanya ndani ya Yesu Kristo, a first question is, ina faida? Ina faida kwangu? Ina faida kwa wengine? Ina faida kwa mwili wa Kristo? Ina faida kwa hata watu ambao ni wanadamu tu wa kawaida, sio waamini? Ina faida. Ndio maana anasema hivi, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vijengavyo, si vyote vifaavyo. Hiyo ni muhimu sana. Swali la kuuliza kama mwamini, haya matendo mema yana faida? It's not about being holy, to be holy. You are holy by faith, kwa imani. Ndicho ambacho maandiko yameweka wazi. Kwa hiyo anasema hivi, ni neno la kuaminiwa na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili watu waliomwamini Mungu, maana yake waamini, wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Pigia mstari pale, kwa wanadamu. Martin Luther aliwahi kusema hivi, anasema God doesn't require your good deeds, but your neighbor needs them. Kiswahili kinasema hivi, Mungu hahitaji matendo yako mema ili ya kuhesabia haki, ila jirani yako anayahitaji. Mke wangu anahitaji matendo yangu mema. Bosi wako anahitaji matendo yako mema. Mama yako, baba yako, babu yako anahitaji matendo yako mema. Ni mazuri, yanafaa kwa wanadamu, na sisi ni watu wa faida. So tunapofanya matendo mema, hatumwambii Mungu, tazama leo nimetoa sadaka, nikubali basi, niongezee nafasi, niongezee nafasi ya mwenye haki, mimi ni mwenye haki zaidi. Huyu mwenye haki zaidi mbele za, narudia tena, mbele za Mungu kwa kutenda mema. Unakuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Righteousness by faith alone. And faith in the finished work of Christ.
Haleluya. Kwa hiyo anasema wakumbuke kudumu katika matendo mema. Anasema watu wetu wajue kazi hiyo. Matendo hayo sio kwa ajili ya kuprove that we are good to God. Mungu asema yes, sasa hapo shemeji nakukubali. Kwa sihubiri ili Mungu anihesabie haki. No. Sihubiri ili Mungu anipende zaidi. Sihubiri ili Mungu aniongezee nafasi mbinguni au ndani ya mwili wa Kristo. Nahubiri kwa sababu nimepewa vyote bure. Kinachonisukuma kumtumikia ni upendo alionipa bure. Kwa namtumikia Baba anayenipenda, not for him to love me more, because he loved me more already. Alinipenda upeo. Kwa hiyo namtumikia Mungu anayenipenda. Sio ili anipende. God loves me already. Hallelujah. Kwa Mungu anatupenda kabisa. Mungu amenihesabia haki. Mungu ameniosha. Kwa sifanye matendo mema ili nioshwe niwe mtakatifu. Mimi ni mtakatifu wa Bwana kwa sababu namwamini Yesu Kristo. Hiyo ni identity ambayo ninayo. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kuona kwenye ufahamu wangu wote, kwenye maisha yangu yote. Consciousness yangu yote imejawa na hiyo. Ndivyo ambavyo mwamini anatakiwa kuishi. I am righteous by faith. Hallelujah. Kwa nitaka tuweke base ya mambo ambayo nimesema jana leo, ili tuone msisitizo wa maandiko yanavyosema. Paulo Petro sehemu nyingine anasema, Paulo sehemu nyingine anasema ili tufunge vinywa vya wapingao. Maana yake haya matendo yote mema is for our neighbors, believers and non-believers. Matendo yetu mema ni kwa ajili ya ndugu zetu, ni kwa ajili ya watu walio karibu yetu. Wa aina gani? Waamini na sio waamini. Ili injili isikwame, mtu asishindwe kuusikiliza kwa sababu mtaani umeharibika, mtaani unajulikana, umekuwa kicheche na wewe ni mwamini. Kwa sio kwa ajili ya kukuhesabia haki, lakini yana faida kwa wanadamu. Yana faida kwa wanadamu. Kwa nitaka leo tupate muda kidogo ya wa kujifunza hicho, alafu then nipokee maswali mawili matatu au contribution mbili tatu kwa wasikilizaji na watazamaji ambao wamekuwa wakinisikiliza. Kama umekuwa na sehemu ambayo kuna ukinzani fulani na unahitaji, una swali ambao umekuwa unataka kuuliza kabla sijaenda mbele, leo tu unaweza kuniuliza. Kwa nasubiri kwa mtu ambaye atakuwa na swali, then I welcome na kukaribisha tu hata muda huu, you can ask any question. Wakati nasubiri hilo swali nitasema haleluya. Nitasoma na Wakorinto wa kwanza 3:17. Hii nafikiri inawachanganya pia watu mara nyingi, lakini ni habari ya utambulisho wa mwamini. Wakorinto wa kwanza 3:17. Huwa tunasoma hivi: mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Watu wengi huwa wanawaza hivi. Kwa hiyo mtu akitukana, mtu akizini, haya mambo yote sio mambo ya mwamini. Anasema anaharibu hekalu la Mungu. Yes, inaweza ikawa sawa kabisa. Lakini huu mstari una maana kubwa sana. Naomba nikusomee kwenye Kiingereza Amplified Version. Nilikuwa naisoma juzi tena, nishawahi kuisoma tena lakini nikapitia tena juzi. Wakorinto wa kwanza 3:17. Anasema if anyone does hurt God's temple, kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, or corrupt it. Kwenye mabano imeandika with false doctrine. Maana yake kwa mafundisho potofu. Kwa mafundisho potofu. Kwa hapa kinachoharibu mwili wa Kristo ni mafundisho potofu. Anasema hivi, or destroy it. Anasema God will do hurt to him and bring him into corruption of death and destroy him.
Anasema Mungu atamhukumu mtu au kwenye Kiswahili tunasema hivi, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Anasema for the temple of God, hekalu la Mungu is holy, sacred to him, maana yake takatifu, ambayo anasema that is you, ambayo ni wewe, believing church and individual believers are. Kwa hapa hekalu linalozungumzwa hapa sio mwili mmoja wa shemeji, ni body of believers, ni kusanyiko, mtu mmoja pamoja na kusanyiko, kanisa linalofundishwa neno la Mungu. Kwa hapa anayeambiwa, mtu anayetajwa hapa ni mhubiri. Anaambiwa wewe mhubiri, unapoliharibu hekalu la Mungu, mwenye hekalu atakuharibu. Kwa nini akuharibu? Kwa sababu unaliharibu hekalu alilolinunua ambalo litakatifu kwa mafundisho potofu. Actually, ukisoma kama unatumia Biblia yenye titles au heading, juu imeandikwa hivi kuhusu migawanyiko katika kanisa la Korintho. Kanisa la Korintho lilikuwa limegawanywa na watu wafundishao. Ndio maana Paulo anawaambia hivi, ninyi mmekuwa ni watu ambao mnafanya mambo kibinadamu, kwa sababu kati yenu kuna watu wanaojiita mimi wa Apolo, mimi wa Paulo, mimi wa Kefa. Kwa watu wamejiwekea makundi makundi kulingana na mambo anayotaka. Paulo anaonyesha shida iliyotokana na haya makundi kwa sababu ya mafundisho, na anaonyesha kwamba fundisho hili lilikuwa na shida gani. Anasema ni kwa sababu hili fundisho lilikuwa halijalenga kumfunua Kristo. Angalia mstari wa 5 anasema hivi, basi Apolo ni nani? Na mstari wa 4 anasema hivi, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Maana yake mnaenenda kibinadamu. Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Na ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kwa Bwana kama alivyompa. Sasa hivi division hapa tulionayo kubwa ni hii kitu inaitwa nini? Baba wa kiroho. Sijui mimi babangu, mimi namsikiliza tu babangu wa kiroho alichosema. Mimi babangu huyu, mimi babangu huyu. Migawanyo. Migawanyo isiyo na tija. Kwa watu hawawezi kumsikiliza mtu mwingine kwa sababu anasema huyu ni babangu wa kiroho, nitamsikiliza huyo tu. Paulo anasema hivi, ninyi vipi? Mko na shida. Shida yenu nini? Hawa wote mwingine anapanda, mwingine anapalilia. Lakini ametoa onyo. Anasema huyu apandaye si kitu wala atiaye maji si kitu, bali akuzae. Maana yake anayesababisha matokeo ndani ya waamini ni Kristo anayekuza. Basi apandaye na atiaye maji ni wamoja. Maana yake anayepanda na anayetia maji wanafanya kazi moja, maana yake wanakuza mwili mmoja. Walakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Maana yake kila mtu kwa jinsi anavyofanya Mungu atampa thawabu yake. Hawa ni watumishi. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Maana yake sisi tuliowaletea Injili tunafanya kazi ya Mungu, na ninyi sisi ndo wajenzi, tunawajenga ninyi. Tunawajengaje? Kwa mafundisho. Anasema kwa kadri ya neema niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi. Paulo anajiita mkuu wa wajenzi, mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine aje anajenga juu yake, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga. Anatoa maonyo, angalia jinsi unavyojenga. Maana kosa linatokea hapa. Msingi hakuna, msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa msingi wa fundisho lolote lazima ikae ndani ya Kristo. Ikimuondoa Kristo, ikamweka mtumishi mbele, ikamweka Apolo mbele, ikamweka Apostle Shemeji mbele, ikamweka nabii fulani mbele kuliko Kristo, kwa namna ambayo halimfunui Kristo, mtu huyo anafanya jambo baya sana, hajengi juu ya Kristo. Kazi ya mtu huyo mbele za Mungu ni zero, makapi. Ikipitishwa ndani ya moto inapepea. Ndio maana kazi kubwa ya watumishi wa Mungu ni kujenga msingi, ni kujenga juu ya msingi unaoitwa Kristo au fundisho la Kristo.
Chochote ambacho hakionyeshi kazi ya Kristo, hakifunui kazi ya Kristo, ni kupoteza muda na ni uharibifu. Sasa ni hatari sana uambiwe kweli namna hii alafu bado ukafanya mambo yanayokuletea uharibifu. Sasa hili ni jambo la muhimu sana ambalo nataka tulione. Anasema hivi, lakini kila mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu, angalia, kwa unajenga juu ya msingi dhahabu au fedha au mawe ya thamani au mti au majani au manyasi, kazi yake kila mtu itakuwa dhahiri, maana yake itashuhudiwa mbele ya Yesu. Maana siku ile itadhihirishwa ya kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Haleluya. Asema kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Maana yake inawezekana hata huyo anayehubiri mwenyewe hana imani. Hana imani juu ya Kristo. So, ndo hapo chini anasema hivi, hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa ili kuifanya kazi ya Kristo ndani ya waamini iwe kazi ya maana, ni lazima tumfunue Kristo. Ni lazima tufundishe kwa namna ya kumfunua Kristo. Kinyume na hapo tunajenga makapi. Yesu akipima kazi yetu inapotea. Hallelujah. Just a minute. Just a minute, take a charge hapa. Kwa hiyo sorry kidogo. Charge ingie saidi. Hallelujah. Kwa kazi ya kila mtu, sorry, nilikuwa naweka simu yangu nayotumia charge hapa kidogo. Kwa kazi ya kila mtu itapimwa kulingana na jinsi alivyojenga juu ya msingi. Usipojenga juu ya msingi unaitwa Kristo, kazi hiyo itapotea. Itakuwa umeuza nyago duniani siku zote ukisema unahubiri injili, matokeo yake injili yako haitakuletea matokeo. So it is very powerful kuconsider ya kwamba unapojenga unajenga juu ya nini? Unajenga kitu gani? If msingi sio Kristo, haumfunui Kristo, hiyo kazi unayofanya ni hasara. Ningekushauri uache mapema. Ningekushauri uache mapema. Ningekushauri utafute kitu cha kufanya kingine. Lakini sio hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua ujenzi unaozungumziwa hapa. Ujenzi juu ya ufunuo halisi ya kazi ya Kristo. Na tunajua kazi ya Kristo sawa sawa na Luka 24. Tunajua kazi ya Kristo sawa sawa na Matendo ya Mitume, mitume walivyofundisha. Angalia msingi ambao Paulo aliweka. Angalia msingi ambao Petro alikuwa anaweka. Angalia msingi ambao Filipo alikuwa anazungumza. Wote walikuwa wanazungumza kila kitu around Christ, not far, not far than that. Kila kitu kilikuwa ni ndani ya Kristo. Tukishindwa hapo, we are not preaching the gospel. Tunahubiri kitu kingine cha tofauti kabisa. Hallelujah. Kwa msingi ni huo kabisa. Sasa naomba nipate maswali kadhaa kutokana na kule tulipotoka ili tuweze kwenda mbele zaidi. Naomba nisubiri maswali. Nimeomba wenye maswali wanipe maswali tafadhali. If you have a question, naomba unipe sasa hivi. Kama una swali naomba uniandikie. Nataka leo tu, kama you have a question just ask. Swali? Hamna swali. Nasubiri kama kuna mtu mwenye swali hapa ili tumalizie. Kwa kipimo cha kazi ya mtu ni jinsi anavyojenga juu ya Kristo. Hicho ndio kipimo cha kazi ya mtu. Bila hapo unakuwa unajenga kitu ambacho kitakuja kuharibika.
Sasa kama hamna swali, nataka tupite sasa, maana jana tumepita kwenye Waefeso. Kama hamna swali na jana tumepita kwenye Waefeso, twende mbele ya Waefeso tuangalie address ambayo Paulo anatoa kwa kanisa. Baada ya Waefeso, kitabu kinachofuata ni Wafilipi. Sasa tuangalie address ambayo Paulo anatoa kwa Wafilipi. Anawahitaji, analitaje kanisa? Paulo, Wafilipi 1. Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi. Angalia anavyowaita watakatifu wote walioko Filipi. Kwa hiyo anarudia kufanya jambo ambalo amekuwa consistent akiwaita. Kwa bila kusema anaenda kuwaonya kitu gani, lakini alikuwa straightforward kwa identify kama watakatifu. Hakosei. Every day. Every day Paulo akiongea na kanisa anawaita watakatifu. Nilisema jana maana watakatifu nini? Hagios. Hagios maana yake nini? A most holy thing. A sacred thing. Kitu kilicho kitakatifu sana. Anasema Paulo na Timotheo watumwa kwa walioko Filipi, watakatifu wote walioko Filipi. Hii barua anazungumza pia inaenda kwa watu gani? Pamoja na maaskofu na mashemasi. Hawa maaskofu maana yake ni waangalizi wa makanisa, na huyu shemasi maana yake ni watumishi wa makanisa, yani local churches. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu, zitokazo kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa umeona Paulo anavyo address wa Filipi pia kwenye Wafilipi 1. Angalia mbele yake, tuangalie Wakolosai. Tuangalie Wakolosai 1. How do we address the church? Kanisa linatambuliweje? Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu. Amerudia tena, kwa ndugu watakatifu. Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai. Kwa amewataja tena hivi, amewaita ndugu watakatifu walioko Kolosai. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Angalia address ya kwanza, watakatifu, waliotengwa, watu waliotakaswa. Angalia twende Wathesalonike wa kwanza. Anarudia kusema hivi, Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani. Anawaita kanisa la Wathesalonike. Kanisa. Jana niliwaambia kanisa maana yake nini? Watu walioitwa, kusanyiko lililoitwa, watu ambao Mungu amewakusanya. Niliwaambia juzi kwenye Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10, kazi ambayo Yesu alifanya kutununua kutoka kwenye kila kabila, kila jamaa, watu, akamnunulia Mungu kwa damu yake. Hawa watu wanaitwa kanisa au watakatifu. Wathesalonike wa kwanza. Hiyo tena Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza. Paulo na Silwano na Timotheo, hao ni waandishi watatu. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike. Hapa amewaita tena kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akiaddress kanisa tangu mwanzo bila kukwepesha maneno. Huku ndani anaweka maonyo, maonyo, maonyo mengi sana. Lakini wakati anawapa maonyo hawapi identity nyingine. Anawaambia you are doing wrong, you holy people, why are you doing that? Hawaambii ninyi wachafu, hawaambii ninyi wenye dhambi. Hapana, anawaambia ninyi watakatifu. Hiyo ndio identity ya kwanza anayo hapa, kabla hajatoa maagizo mengine ya aina yoyote. That's very powerful. Sasa kuna mtu anaitwa Luitiko Amos ameuliza swali, mwamini inawezekana vipi anafanya dhambi? Anaamua au inatokea bila yeye kupanga? Nguvu ya dhambi ndani ya mwamini inatokana na nini mpaka anashindwa kufanya kile Roho anataka afanye?
Okay, hilo ni swali ambalo nataka kulichangia. Kama uko online unaweza ukaandika mchango wako pia. Anasema kwa nini inawezekana vipi muamini akafanya dhambi? Tunaelewana mpaka hapo? How can a believer practice sin? Anauliza, anaamua au inatokea tu bila yeye kupanga? Hiyo anasema hivi, nguvu ya dhambi ndani ya mwamini inatokana na nini mpaka anashindwa kufanya kile Roho anataka afanye? Hilo ndio swali ambalo limetumwa hapa na ndugu yetu Luitiko Amos. Now let's go and discuss it. Hallelujah. Jana tulisoma Warumi 6. Jana tulisoma Warumi 6 mstari wa 14. Tukasema hivi, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Naomba twende pamoja. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa kitu kinachokutawala maana yake ni kitu ambacho kinakudrive au kinakuongoza au kinakuongoza, hakikupi uwezo wa kufanya maamuzi unayotaka kufanya. Na hii ni Warumi 6. Warumi 7, Paulo anaonyesha shida kubwa ya mtu aliyeko chini ya sheria. Na nitasoma mstari wa 7, Warumi 7:7. Anasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Asema basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ili ionekane kuwa dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi ilizidi kuwa mbaya mno. Kwa hiyo cha kwanza, kama mwamini ana ile consciousness au ana ile, ameshikiliwa na ule ufahamu wa torati, unamdrive zaidi kutenda dhambi au kufanya mambo yanayo ambayo tusema mambo yasiyo mazuri. Kwenye lugha ya kawaida tungesema morality. Yaani anashindwa kufuata moral guidelines za kawaida za maisha. Kwa hiyo anasema huyu mtu kwa sababu anaenenda kwa kufuata bado pattern ya torati. Kumbuka mtu anapookoka leo ana kitu kimoja kinachotakiwa kufanyika. Kwanza, anapookoka mtu ni roho, tunajua identity yako inazungumza habari za roho yako. Mtu ni roho, anakaa, anayo nafsi, anakaa katika mwili. The reason tuna train kanisa kwa kumfunua Kristo ni kuwasaidia kwenye nafasi ya ufahamu wao kujua kazi aliyoifanya Kristo. Ili afanye nini? Ili aweze kung'amua au kuishi sawasawa na kile kilichoko ndani yake. Ndio maana anasema tangu mwanzo, Mkristo au mwamini akifanya jambo lisilofaa, ambao Lwitiko naamini ndio anachomaanisha kuita dhambi, akifanya jambo lisilofaa, cha kwanza anachotakiwa kujua ni kuidentify, ni kukubaliana na identity yake kwamba I am not under the law, number one, niko chini ya neema, kwa hiyo sihesabiwi dhambi, ninahesabiwa haki. Hiyo ni mojawapo. Inamsaidia zaidi kutoka kwenye dhambi kuliko kuendelea kuishi maisha ya zamani. Paulo anaita maisha ya zamani ambayo mmetoka huko.
Lakini ile pattern haifutiki mara moja. Ndio maana kwenye Warumi anaandika, kwenye hii Warumi mlango wa 12 mbele yake anaendelea kugawa shule yake. Anasema hivi, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Maana yake kubalini kutoa miili yenu itumike kwa kazi. Actually kutoa dhabihu iliyo hai maana yake unaitoa kama sio mali yako. Kutoa dhabihu maana yake ni kuisacrifice. Wengine wanafikiri kusacrifice ni kufunga hapa. Anamaanisha kuto own the body, kutomiliki mwili. Ukipeleka sacrifice mbele za Mungu, haurudi nayo, inauawa, inachinjwa. Ndio maana ya sacrifice. Kwa hiyo anaposema mkajidhabihu, maana yake do not own anything in your body. Make your body of God. Ipe mwili wako uwe wa Mungu. Ndicho ambacho anafundisha hapa. Anasema iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ili sasa itokee mambo, anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ili utoke kwenye kufuatisha pattern ya dunia hii, anasema hivi, usiweze kuconform kwa mfumo wa dunia hii ambao mwili ulikuwa unaishi kabla hujawa mwamini, uliozoelea dhambi. Anasema hivi, mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Maana yake kuanza kufuata the new pattern ya Mungu ambayo ndio uongozi wa Roho Mtakatifu, ambao Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kufanya mambo ambayo hayakujengi kama mwamini. Kwa anasema hivi, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo anasema hivi, that is the reason kanisa linatakiwa kufunuliwa kile kilicho nacho, kile, tuseme kwa lugha rahisi, kile ambacho Kristo ameshakifanya. Kwa mfano, nimekutana na watu wengi ambao wanateseka na masturbation. Na wanakuambia they believe in Christ. Lakini cha kwanza ukiangalia hawa watu wanaosema wanamwamini Kristo, nenda kacheki kinachowatesa. Guilt consciousness inawatesa. Kwa nini inawatesa? Kwa sababu wanafikiri kufanya masturbation, nisikilize vizuri, kufanya masturbation inaathiri haki yake mbele za Mungu. Kama vile kutofanya masturbation inamuongezea haki mbele za Mungu. Nisikilize vizuri. This means hii haimuhesabii haki mbele za Mungu. Lakini Mungu, Paulo alivyosema hivi, vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitajitia chini ya utumwa wa kitu chochote. Maana yake even pornography and masturbation, natoa mfano wa action mojawapo ya dhambi, even pornography and masturbation cannot, haiwezi kunitawala, sitakuwa mtumwa wake. Kwa nini hatakuwa chini ya utumwa wake? Kwa sababu kwanza, na mimi ni mtumwa wa Kristo. Mimi ni mtumwa wa haki. Maana yake ukiokoka unatoka kwenye gereza la dhambi unaingia kwenye gereza la haki. That's very powerful. Gereza la haki maana yake the only thing you can do there is righteousness. Haki ni matendo ya haki. Sasa anasema kinachotokea ni nini? Okay. Je, kila mwamini amesubmit to the leadership of Holy Spirit? Unanisikiza vizuri? Jambo la kwanza, sio kila mwamini ameujua na kurecognize uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ana akili ya zamani, ana ufahamu wa zamani kwenye nafsi yake, ana mfumo wa maisha ya zamani kwenye maisha yake. Ndio maana training inakuwa applicable, ndio maana doctrine teaching inakuwa applicable ili kumuondoa. Sasa doctrine teaching ambayo ni mbaya wanaofundishwa watu ni kuonyesha kwamba wamepoteza wokovu, haki yao haipo tena. Hiyo inawaharibu zaidi badala ya kuwasaidia. Badala ya kuwasaidia. Kwa hiyo akisimama ni kama vile anaanza Ukristo upya. Anaanza kuwaza Yesu akirudi mara ya pili hata nichukua. Kwa tayari anaanza kuanza upya, anaanza kuwa mtoto mchanga. Anaanza upya wakati tayari ni mwamini ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anazungumza mara nyingi kwenye Warumi hii mlango wa 8.
Kwamba we have to submit ourselves to the leadership of Holy Spirit. Na hii ni choice. Nisikilize vizuri. Hii ni choice. Unakubali mwenyewe kukaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na kukubali ya kwamba wewe sio mali yako mwenyewe, wala huwezi kujiongoza, wala sio matakwa yako mwenyewe. Kwa baada ya kufanya yale ambayo mwili wako unataka, unasema I don't own even this body. Hii ni mali ya Kristo. Ukiacha kumiliki desire zako na kukubali desire zako, tuseme matamanio yako yawe ya Mungu na kuyasubmit chini ya Roho Mtakatifu, sio actually chance ya kutenda matendo mema ni 100%. Kwa submit to the leadership of Holy Spirit. Kwa anashindwa kufanya kwa sababu anashindwa kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu kwa sababu ya matendo yake ya zamani. Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana. That is very powerful. Kwa we better submit to the leadership of Holy Spirit mara zote na kutambua zaidi tulicho nacho kuliko yale tunayoyatenda. Identity yetu imetokana na kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Always tuangalie hiyo. Hiyo ndio inayotuonyesha tulivyo. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Hallelujah. Kwa anahitaji training zaidi. Ndio maana nilisoma kwenye Wakorinto, kwenye Tito. Kwenye hiyo Tito. Oh, waraka wa Tito. Nafikiri nitamaliza na hapa, naona muda wangu umekata. Waraka ule ambao Tito ameandikiwa. Waraka wa Paulo kwa Tito. Tulipokuwa tunasoma pale kwenye Tito 3, actually anawaambia hivi, uwakumbushe, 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 uwakumbushe. Nisikilize vizuri, wakumbushe watu. Kwa inawezekana wamejisahau, wakumbushe. Ndio maana lazima uwe exposed continuously kwenye teaching. Wakumbushe. Wakumbushe ya kwamba zamani walikuwa hivyo, sasa hivi hawako hivyo. Wakumbushe, remind them. Sasa kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 3, kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 3, ngoja nione Paulo anavyosema. Mstari wa kwanza anasema hivi, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Angalia hapa anasema tabia ya rohoni. Tabia ya rohoni maana yake ni watu wanaoenenda kulingana na kile ambacho Mungu amewapa ndani yao. Anasema tabia ya rohoni, according to what God has done in them. Tabia ya rohoni. Kesho, nafikiri kesho inabidi tuangalie nini maana ya kupanda katika mwili na kupanda katika roho. Anasema sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Sehemu nyingi Paulo anasema hivi, nawaonea utungu kama Wagalatia, nawaonea utungu Kristo aumbike ndani yenu. Kristo aumbike ndani yenu. Maana yake process ya Kristo kuumbika ndani yao ndio inayowasaidia kurealize ukamilifu wa kile ambacho Kristo anafanya ndani yao. So a believer can do wrong. Tukubaliane, mwamini anaweza akakosea. Bwana asifiwe. Kwa perfection ninayozungumzia juu ya mwamini sio matokeo ya kazi yake, kwa sababu anaweza akakasirika, anaweza akanuna, but we don't expect yawe maisha yake. Kwa nini we don't expect? Kwa sababu ndani yake kuna maisha mazuri zaidi ya kukasirika, zaidi ya kutukana, zaidi ya kuiba. Kuna maisha mazuri zaidi ya hayo ya mwilini. Hayo ni matokeo ya focus kwenye mwili. Wagalatia imeweka vizuri sana. Nafikiri kesho inabidi twende ndani kujibu hili swali, kuangalia matendo ya mwili yanasababishwa na nini. Lakini nataka niweke ground tu leo kwa maneno kadhaa ya Paulo. Anasema wenye tabia ya hamna tabia ya rohoni, mna tabia ya mwilini. Maana yake bado mnahitaji training ili mtoke huko, ili muweze kurecognize uhalisia wa maisha mlionayo ndani ya Kristo. Anasema nalionyesha maziwa sikuwalisha chakula, na kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi, Maana hata sasa ninyi ni watu wenye tabia ya mwilini. Kwa process ya kuwatoa waamini kwenye tabia ya mwilini ni continuously feeding the word of God. Kwa ndio maana tunafuatilia mafundisho kila siku, training, training, ili kuwasaidia watu wa come back. Haleluya. Wa come back, wafike kwenye nafasi ya kutambua kazi aliyofanya Yesu na uhalisia, ile identity yao. Ndio maana tunaifunua identity yao. Mtu anapofunua identity yake, anatoka kwenye dhambi, anaanza kutembea na kudhihirisha utakatifu ambao Kristo amempa. Nitakupa ushuhuda wa mwisho. Rafiki yangu mmoja ambaye wakati fulani nilikuwa naangalia jinsi anavyofundisha injili ya kweli, nilikuwa namwangalia anavyofundisha, nilikuwa namshangaa. Nashangaa, mbona huyu jamaa hakemei dhambi? Kila siku anamfunua Kristo tu. Katikati ya kusanyiko alilokuwa anafundisha, walikuwepo vijana ambao kwenye laptop zao walikuwa wameweka picha za uchi, pornography. Kule ndani jinsi walivyoweka utashangaa sana. Wameandika majina ya ajabu, huwezi kufungua. Unakuta file imeandikwa delete all. Sasa file imeandikwa delete all, unaogopa kugusa kwenye laptop ya mtu usije uka delete document zote. Au unaandikwa a destructive virus. Kwa ukitaka kubonyeza unasema no no no. Laptop nimeazimwa, nisije nikaiharibu. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza mafaili mengi kiasi kwamba kuona ipi ameweka picha za ngono huwezi kujua. Alikuwa anaangalia kwa siri kila siku. Lakini huyu mtumishi kila siku alikuwa anamfunua Kristo na upendo wa Mungu kwake. Yule kijana kadri alivyokuwa anasikiliza injili ile, akajikuta hana kiu tena, nisikilize, hana kiu tena ya kuangalia pornography, hana kiu tena ya kufanya masturbation. Akamfuata akamwambia, Pastor, I say nimepona. Sijui hata ile kiu imeenda wapi. Kila siku jioni anahudhuria fellowship, anafundishwa, anachambuliwa Kristo, anaonyeshwa upendo wa Mungu. Then he walked out effortless, bila kujitahidi. Akaenda kwenye laptop, akatafuta mafaili yote, akamwambia nimeyafuta yote. The pastor is talking to the pastor. Kwa fundisho la Kristo ndilo lenye uwezo wa kumsaidia mtu kushinda dhambi. Kwa maana yes, asante sana Lutiko kwa kuelewa. Anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi tena, kwa sababu hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Ukifunuliwa neema ya Mungu unagundua nguvu ulionayo dhidi ya dhambi, ambayo ni product ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo, ambayo ndio imekupa Roho Mtakatifu ndani yako uweze kuishi utakatifu kutokea ndani, sio kwa kujitahidi. You become kama ambavyo sijitahidi kwa mwanaume. Sihitaji kupandisha base kuwa mwanaume. I just talk like a man. Nikiamka asubuhi sianzi kutafuta sketi, hivi nivae sketi au suruali ya nani, au nivae suruali, nivae suruali ya kike au ya kiume, au nivae blouse au shati. Nikiamka asubuhi I know my clothes. Sigongani na mke wangu kwenye wardrobe. Kila mtu anajua nguo inayomfaa. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Identity yangu, niko aware mimi ni mwanaume. So kwa maisha yangu yote nimekuwa nikionyeshwa jinsi mwanaume anavyotakiwa kuwa. Kwa nikienda kwenye semina za wanaume hawanifundishi kwa mwanaume. Wananionyesha tu wanaume nilio nao. I don't become more manish kwa kufundishwa wanaume. Naonyeshwa tu hivi ndivyo mwanaume anavyotakiwa kuwa. Na hivi ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuwa. Kadri unavyofunuliwa Kristo ndani yako, ndivyo unavyogundua jinsi ulivyo. Maana kama Kristo alivyo, ndivyo tulivyo. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza leo. Nataka niombe na wewe mtu mwenye hitaji, mtu mwenye jambo lolote, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri alilotupa leo. Kesho tutaendelea na itabidi kesho tuzame ndani kwenye, kwa sababu hili swali linahusiana na identity ya mwamini, inabidi tuingie ndani tena vizuri zaidi kesho. Kama Lutiko rafiki yetu ambapo ametoa swali hapa, we are going to go in detail kesho. Kwa naomba kesho wote tuje na tualike wengine zaidi. Lakini kama unahitaji lolote ambalo unataka kuomba, tuombe pamoja. Najua utaongea na baba yako na sisi wote tutaongea na yeye kwa habari ya kila mtu mwenye hitaji ambaye anatazama wakati huu. We believe in the grace of God to supply for everything for us. Baba, asante kwa sababu ya kipindi kizuri ulichotupa, kila mtu ambaye amejiunga na kusikiliza. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo inatusaidia kwa ajili ya kufafanusha maandiko, lakini pia Kukutana na mahitaji yetu wakati wote. Asante kwa sababu ya kazi kubwa uliyofanya ndani yetu na kwa sababu ya mamlaka uliyotupa. Jambo lolote lisilo la kawaida analopitia ndugu yetu ambalo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa adui, tunaliharibu katika jina la Yesu. Tunatangaza wema wa Mungu adhihirike kwenye hiyo nafasi, upendo wa Mungu adhihirike kwenye hicho anachokitafuta katika jina la Yesu. Kama ni uponyaji anaotaka, kama ni kazi anayotafuta, au ni muujiza wote ambao anataka uone, kama mwana wa Mungu kadhihirike katika jina la Yesu. Ninaamuru udhihirisho wa kile anachokihitaji kawe halisi in the name of Jesus. Mkono wa adui uachilie chochote ulichokishika na kuamuru release everything, don't touch it in Jesus name. Uhuru wa Mungu unatenda kazi ndani ya mwamini huyu. Hata mwili wake una sense kile ambacho kinafundishwa sasa, nafsi yake na roho yake pia, katika jina la Yesu Kristo. Yote yamekuwa katika jina la Yesu, maana tumepokea wakati tunaomba. Amen. Love you guys. Tutaonana kesho. Tafadhali share na rafiki zako wawili watatu, na asante sana kwa wale ambao wanatusupport, wanatutumia bando kwa namna yoyote, ili tuhakikisha kwamba tunakuwa live always, ili tusipotee hewani. Mungu awabariki sana. It's the love of God that give us the grace to give. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akatoa, even us tunampenda Mungu na tunapenda kazi yake na tunapenda watu wengine. Ndio msukumo pekee unaotupa kutoa. Mungu awatunze sana. Tutaonana kesho. Mungu akubariki sana. God's Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Amen.